Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Omar Kabi pamoja na katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Zanzibar Sheikh Khalid Mfaume wamewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini kushiriki ipasavyo sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu. Wamesema zoezi la sensa ya watu na makazi ni jambo muhimu sana, jambo ambalo litasaidia katika utekelezaji wa majukumu ya serikali na kuchochea maendeleo ya nchi.
Mimi Mufti Mkuu wa Zanzibar natoa wito kwamba Waislamu wote na Wazanzibari wote wajitokeze kwa wingi katika sensa ya nchi ya Tanzania ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Hili ni jambo ni muhimu sana, jambo ambalo kuwa litawawezesha viongozi wetu kuweza kutekeleza yale majukumu yapasayo juu ya wananchi wao, wakajua hapa pana shida gani, hapa pana shida gani, watu hawa wana tatizo gani na kijiji hiki kina tatizo gani. Jambo ambalo kuwa wakilijua na wakalitekeleza, ile dhiki na shida kwa wananchi itaondoka au itapungua. Katika Uislamu sensa ni wajibu wa kutekeleza yale ambayo kwa viongozi wetu wametuambia na watatuuliza siku ya sensa wenyewe, kuyajibu kama yalivyo, kama tulivyoulizwa ni wajibu. Ingawa sensa wenyewe ni sunna. Juu Muislamu kwa viongozi wake ni asamu wa taa, ni kusikiliza na kutekeleza yale walioamrisha viongozi ambayo kwamba yanaendana na maendeleo katika nchi. Na Uislamu, na haya sio kwamba labda ni ile miongozo au serikali za miaka hii tulionayo tu, lakini haya yalikuwa yako zamani. Tukianzia mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezwa kwamba alitaka Mtume sallam ajue hesabu ya Uislamu, akasema niandikieni mimi hesabu ya Uislamu wote, na katika riwaya nyingine nifanyieni hesabu ya Uislamu wote katika tulionao. Kwa hivyo masahaba wakafanya hesabu walionao na akaweza kwenda nao na kuwatekeleza shida zao ambayo kwa wanastahiki. Akajulikana nani yatima, nani mjane, nani maskini ambaye hana chochote, na Mtume sallam akaweza kuwatekeleza hayo kwa kupitia mali za Waislamu ambazo zinakwenda na zakati za Kiislamu.
Imeelezwa ndani ya Qurani, na hili ni jambo letu sisi, limo katika dini na katika maandiko na katika vitabu, imeelezwa jambo zima la sensa. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe anahesabu waja wake. Mwenyezi Mungu amempangia mipango mwanadamu toka yuko tumboni kwa mama yake hajazaliwa, mipango ya riziki yake mpaka cha mwisho, mpaka siku ya kufa yake. Ni mpango ambao Mungu amempangia mja wake. Mwenyezi Mungu anajua idadi ya malaika, hakuna anayeweza kujua isipokuwa Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu anajua idadi ya majini, anajua idadi ya samaki, anajua idadi ya mbuzi na ng'ombe na kila kinachokuwemo, hata jani la mti linaloanguka, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Hata yale majani yanoanguka Mungu anajua idadi yake mangapi yameanguka. Huo ni mpango ambao Mungu anajua kila kitu. Ndio Mungu asema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa kuandika. Ili kuandika maana yake ni kujulikana ile idadi yake na mambo yake. Katika tarehe na katika Uislamu sensa ni jambo ambalo lenye kufahamika. Mwenyezi Mungu anaeleza liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulla shay'in adada. Na Mwenyezi Mungu amekidhibiti kila kitu kwa kukiandika. Kila kitu Mungu amedhibiti kwa kuandika. Kwa hivyo watu wetu wa sensa ambao wanaokuja makarani katika kuchukua taarifa, maana yake wanaweza kuandika. Lengo ni kupatikana idadi ikajulikana na serikali iweze kupanga mipango yake mizuri ya maendeleo. Nitoe wito kwa Waislamu wote tushirikiane katika jambo hili, kwa sababu kushirikiana kwake ni kufuata maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia kufuata maelekezo ya Qur'ani. Na Qur'ani imesema, inamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wanazalna alaika alqur'ana tibyana likulli shay, na tumeteremsha kwako wewe Muhammad ubainifu wa kila jambo. Na Qur'ani hii imesema ma farratna fil kitabi min shay, hakuna jambo ambalo tumeliacha ndani ya Qur'ani. Maana yake leo kama inakuja sensa, halafu sensa hii ndani ya Qur'ani kwamba hakijaelezwa, maana yake Qur'ani bado kuna mambo hayamo. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna tulichobakisha katika kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo hata leo inakuja sensa, ukiitafuta ndani ya Qur'ani utaikuta sensa, kwa sababu Qur'ani hii la yatihi Min baini yadaihi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid. Qurani hii dhalika alkitabu la raiba fihi, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na wala hakina mazonge wala mgongano ndani yake. Kwa hivyo nitoe wito kwamba tujitahidi tushiriki katika jambo la sensa. Jambo hili ni letu, ili viongozi wetu waweze kutupangia mipango mizuri ya maendeleo, na sisi ndio ambao tutakaweza kuhesabiwa.